Mtazamaji wa Mickie TV, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa.
Mtazamaji wa Mickie TV, leo tupo na mwamba mmoja kutokea Ouagadougou, huyu ni Aziz Ki Stephane, tukikuletea mambo mengi sana yanayomuhusu. Itoshe kusema kwamba mchezo uliopita ambao ndio mchezo wa mwisho kwa Yanga kabla ya kuendelea na michezo mingine, Aziz Ki aliweza kupachika mabao matatu akiwa amefunga hat-trick kwenye ushindi wa mabao 6-1 pale kwenye uwanja wa Mwenge jijini Dar es Salaam, mchezo dhidi ya wenyeji ambao walikuwa ni KMC, wamiliki wa uwanja. Bana, takwimu hizi zinamfanya Aziz Ki atengeneze rekodi ambayo ni ya kipekee yake kwa sasa hivi. Bana, huyu jamaa kila anapokuwa anacheza kuna rekodi mpya anakuwa anaiweka. So sasa hivi unaweza ukasema kwamba Aziz Ki is a proper bora. Stephane Aziz Ki katika NBC Premier League msimu huu hadi sasa, bana, amecheza michezo 19, nazungumzia msimu 2024 25, japokuwa bado unaendelea, ndo kwanza wako kwenye ungo ya pili wanaendelea kujitafuta, lakini tayari amecheza michezo 19, lakini katika michezo hiyo bana amepiga mashuti on target 17, yani nikiwa na maana mashuti ambayo yamelenga lango. Katika mashuti 17, mashuti matano pekee yaka converted ama yalibadilishwa kuwa magoli, lakini assist pia ni 7. Kwa hiyo hapa moja kwa moja unasema mwamba kahusika katika magoli 12 kwenye mechi 19. Takwimu sio mbaya, takwimu ni nzuri sana, lakini ukifananisha na takwimu za msimu uliopita utagundua msimu huu kuna namna kama kiwango chake kimeyumba kidogo, lakini ndo kwanza ameanza kujipata. Bana, msimu huu pia akapata penalti 4 bana. Katika magoli matano aliyofunga, magoli manne ni ya penalti. Inaonekana zaidi amekuwa bora katika mipira ya penalti licha ya kwamba amekosa baadhi ya penalti. Bana, katika michezo hiyo pia hat-trick ni moja ambayo imefungwa kwenye mchezo dhidi ya KMC. Jumla ni goal and assist involvement ni 12. Bana, Aziz Ki kwa sasa amefunga hat-trick nyingi kuliko mchezaji yoyote katika NBC Premier League tangu mwanzoni mwa msimu wa 2020-21. Bana, kuanzia 2020-21 mpaka sasa hivi 24-25, wachezaji ambao wamefunga hat-trick nyingi, rekodi inashikiliwa na mwamba wa Ouagadougou Stephane Aziz Ki ambaye yeye amefunga hat-trick 4. Ndo kinara huyo, lakini wanaomfuatia ni John Bocco ana hat-trick 3, Prince Mpumelelo Dube ana hat-trick 2, lakini Saido Ntibazonkiza naye anaye 2, pamoja na Jean Othos Baleke ambaye alikuwa mchezaji wa Simba na Yanga naye anazo 2. Hii ni kuanzia 2020-21 mpaka sasa hivi 24-25. Kwa hiyo Aziz Ki bado ni mchezaji ambaye anashikilia rekodi hiyo. Ulikuwa nami Dr. Miki, karibu tena na wakati mwingine nikupe takwimu za mchezaji mwingine ambaye anafanya vizuri zaidi kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara NBC.